Wekeza Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Uhali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu kwenye kipindi chako pendwa cha Wekeza Tanzania, ambapo Wekeza Tanzania tunakutana site na kuangazia masuala mbalimbali ya uwekezaji yanavyoendelea hapa nchini na kwa sekta zote. Mimi ni Vumilia Mwasha kama ilivyoada kuletea kipindi cha Wekeza Tanzania nikiwa na msimamizi wa kipindi hiki Neligwa Muggitu, Wodi Odi, Dar es Salaam. Dar es Salaam hapa tumepata ujumbe kwamba kuna mradi wa ujenzi kwenye sekta ya nyumba ambao unafanywa na Wakala wa Majengo nchini TBA na wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 27. Wekeza Tanzania tukavutiwa kuja kuona juu ya mradi huo ambao unajengwa na Wakala wa Majengo nchini TBA, na ni katika eneo mjini kabisa, nayo ni eneo la Magomeni Kinondoni, mkoani Dar es Salaam. Karibu sana mtazamaji wa Wekeza Tanzania, karibu sana tujionee ambayo yanaendelea katika uwekezaji huu mkubwa ambao ni fedha za serikali. Kama ilivyo ada, tukikutana site, kila site ina mwenyeji wake, na mwenyeji wetu katika site hii leo ni kaimu meneja wa Wakala wa Majengo mkoa wa Dar es Salaam, Bernard Mayemba, ambaye sasa atatupitisha kwa undani katika uwekezaji huu. Meneja, naona tukifika site kwako moja kwa moja tunakutana na kibao hiki cha tahadhari.
Sisi kimsingi katika eneo letu la mradi tunazingatia sana taratibu za usalama. Hivi ni sehemu ya vibao kwa ajili ya kuimarisha usalama kwa kila mmoja wetu anayeingia katika eneo hili la ujenzi. Mathalani vibao hivi vinakuonyesha uvae vifaa kinga ili uweze kuwa salama kwenye eneo hili la mradi na shughuli mbalimbali kwa wale ambao wanaendelea kutekeleza katika mradi huu.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Kwa hiyo na mimi natakiwa nivae sasa hivi.
Na wewe kwa sababu umeshaingia kwenye hili eneo letu, unapaswa kuvaa hivi vifaa ili uwe salama zaidi kujikinga na shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea katika eneo hili.
Sawa sawa. Sasa hivi nyie TBA, Wakala wa Majengo Tanzania, leseni yenu ni first class eh?
Sisi tumesajiliwa kama wakandarasi first class kwa sababu taasisi yetu hii ina directorate 4 na kila directorate inatekeleza majukumu yake mahususi. Mathalani kuna idara ya ujenzi ambao kimsingi ndo kazi hasa ambazo zinafanyika hapa. Tuna idara ya ushauri ambao wanahusika sana kusimamia utekelezaji wa kazi hii. Lakini pia tuna idara ya miliki ambapo baada ya kukamilika majengo haya wao ndo wanasimamia uendeshaji wa wale wapangaji husika ambao watapata fursa katika mji huu.
Hii kofia nimevaa sawa?
Umevaa sawa, labda naweza nikakurekebisha kidogo ili iweze kuwa sawa sawa zaidi. Ndio hapo sasa nafikiri imekaa sawa.
Sawa sawa. Na mtazamaji, baada ya kufuata masharti ya saiti husika, hebu sasa tuanze kuzungumzia uwekezaji huu. Kaimu meneja, miongoni mwa jambo ambalo lilinivutia kuja kufanya kipindi cha Wekeza Tanzania kwenye mradi huu ni baada ya kusikia kuna uwekezaji wa zaidi ya bilioni 20. Hiyo imekaeje katika uwekezaji huu?
Ni kweli ndugu mtangazaji, Wakala wa Majengo kupitia serikali inafanya uwekezaji mkubwa sana katika eneo hili. Itakumbukwa hapo awali hili ni eneo lote la Magomeni Kota. Magomeni Kota tumefanya fezi ya kwanza kujenga zile nyumba za wanufaika ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua mwaka jana mwezi wa 3. Lakini sasa tupo phase 2. Phase 2 hii sasa hivi tunaendeleza ujenzi kwa sababu eneo hili lote la Magomeni Kota lina takribani ekari 32 na tulishauandaa mpango kabambe wa uendelezaji wa eneo hili. Kwa hiyo hapa tulipo ni sehemu ya utekelezaji wa ule mpango kabambe ambapo kama unavyoona ili eneo la hapa tumelizungumzia fensi ya matofali. Hili ni eneo ambalo tunatarajia kujenga majengo matano kama haya, ambalo katika majengo haya matano jengo moja tu gharama za utekelezaji ni takribani bilioni 5, zaidi ya bilioni 5. Kwa hiyo tutakuwa tuna majengo matano ya kaliba hii. Kwa hiyo utaona hiyo tunayozungumza uwekezaji utakuwa ni zaidi ya bilioni 20, maana yake tutakuwa tuna majengo matano kama haya katika eneo hili la makazi kwa ajili ya watumishi wa umma.
Majengo matano. Kwa hiyo mradi mzima ni majengo matano, lakini mpaka sasa hivi umekamilisha jengo moja. Lakini tungependa sana kufahamu ujenzi huu ulianza mwaka upi wa fedha, na hizo fedha ni fedha zipi ambazo mnatumia? Mnatumia fedha za ndani za TBA au mnatumia ruzuku kutoka serikalini?
Majengo haya au jengo hili tunaloliona hapa ni sehemu ya haya majengo matano. Lakini mbali ya hili jengo tuna jengo jingine, tupo floor ya tatu tunaendelea na ujenzi, ambapo tutaenda kuliona hivi punde hapo na kuona shughuli ambazo zinaendelea. Lakini mradi huu tunatekeleza kupitia fedha za ruzuku kutoka serikalini. Utekelezaji wa miradi hii ya fedha za ruzuku ni kwa ajili ya kuwakwamua watumishi wa umma kuondokana na kadhia ya kukosa makazi kwenye maeneo yao ya utekelezaji. Kwa hiyo sambamba na utekelezaji kupitia hizi fedha za ruzuku ambapo tunatekeleza mradi huu ambao tunatarajia kukamilisha kwa eneo la mradi huu ni fedha ambazo tulizipokea 2021, 2022. Na huu tuna mwezi wa pili ambapo mradi ulitarajiwa ukamilike mwezi uliopita. Mwezi huu tuna matarajio kuweka sawa mifumo mbalimbali ili watumishi ambao watapata fursa katika jengo hili waanze kupata fursa, kuitumia fursa hiyo kiufasaha.
Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, usisahau kwamba tunawezeshwa vilivyo na benki yako ya kizalendo, nayo ni benki ya Azania, ambao pia wanatoa mikopo ya nyumba kama ulikuwa ufahamu, mtazamaji wa Wekeza, na ndio maana tuko site kuhakikisha kwamba tunakuonyesha masuala mbalimbali ya uwekezaji unaoendelea. Lakini meneja, kitu kingine ambacho watu wanapenda sana kufahamu ni kwamba majengo yote matano yataisha baada ya miaka mingapi?
Matarajio yetu yaishe kwa kipindi kifupi, lakini kubwa zaidi inategemea kadri serikali inavyoweza kutuwezesha kupata hizi fedha za ruzuku. Lakini kimatarajio kama kimatarajio iwe miaka 3 mpaka 5 wastani majengo haya au mji huu huo umeshakaa sawa sawa. Kwa sababu sambamba na haya majengo matano, ndani ya haya majengo matano kutakuwa kuna maegesho ya magari, kutakuwa kuna maeneo ya kupumzika, kutakuwa kuna maeneo ya kucheza watoto, lakini pia ndani ya haya majengo kuna mifumo mingine mipya ambayo tumefanya maboresho ukilinganisha na majengo yetu mengine ya awali. Mathalani kuna lifti za kuwapeleka watumishi juu ambao watakuwa wanaishi floor za juu, lakini ndani ya nyumba tuna maeneo ya kutupa taka, chuti. Kuna mifumo ya kutupa taka, sio mtu anazalisha taka ndani ya nyumba yake mpaka ashuke nazo chini apeleke kwenye dumping area. Kuna mtambo tu wa kuchukua pale pale ndani ya nyumba yake.
Sawa, mtazamaji wa Wekeza Tanzania, hayo tutayaona kwa undani tutakavyotembelea jengo hili sasa ambalo limekamilika. Lakini kaimu meneja, miongoni mwa vitu ambavyo wanufaika wa uwekezaji wangependa sana kufahamu katika nyumba hizi tano mnazojenga katika eneo hili la Magomeni Kota, kwanza zitakuwa zina mfanano mmoja, lakini pili ni watumishi wa kada ipi kiuchumi?
Kiukweli ndugu mtangazaji, kwa eneo hili tulipo, hasa tulipo, hasa majengo au jengo hili tunaona linakamilika kwa mazingira ya kiuhalisia kiutumishi, hapa wamelengwa kada ya kati kuanzia level za wakurugenzi kuendelea juu. Lakini si kwamba tumewabagua watumishi wa kada za chini, hapana. Katika uendelezaji kama nilivyotoa wasilisho hapo awali, katika ile eneo letu tuna plot hiyo inayofuata. Utekelezaji wa plot inayofuata, watumishi wa kada ya chini, kwa maana kwamba kuna apartment za bachelor na family kupitia kada za chini, nao tumefanyia uzingatifu. Mathalani kwa sasa hivi moja ya sehemu ambapo tunaendelea zaidi na ujenzi ni eneo la Temeke Mwisho. Temeke Mwisho tunajenga jengo la ghorofa 9, lakini lile jengo litabeba kaya 144, ambapo hizo kaya kuna kaya za bachelor na kaya za family. Mpaka yule mtumishi ambaye ametoka chuoni amepata ajira ya awali, ili kumthamini na kumtambua kwamba ana sifa, anafaa kupata nyumba. Kwa hiyo naye tumemzingatia hasa kwenye hiyo design ya Temeke Mwisho. Kwa hiyo hapa ni kada ya kati kwenda juu.
Okay. Hivi unavyosema ni level ya wakurugenzi, inaweza ikawa mimi si mkurugenzi, lakini kipato changu ni kizuri, naweza nikalipa kodi na nikakaa. Hiyo vipi?
Inawezekana ndugu mtangazaji, lakini kubwa zaidi hasa sasa hivi tunaelekea kwenye kukamilisha hili jengo. Idara ya miliki itafanya uthamini wa hili jengo, na kwa sababu ni mradi wa ruzuku, watumishi watakayopata fursa kukaa hapa kutakuwa kuna punguzo Au kuna punguzo la kodi, kutakuwa kodi yake itakuwa ni 2/3 ya ile bei ya soko. Kwa hiyo lile punguzo itategemea sasa ni kiasi gani halisi ambacho kitahitajika kuchajiwa. Nimesema tu ni za kada ya kati kwenda juu kulingana na ubora na ukubwa wa hizi apartment ambavyo zimefanyia uzingatifu ukilinganisha na zingine ambazo tumekuwa tukizijenga hapo awali. Kwa hiyo ninaona hata thamani au value ya hiki ambacho kipo hapa, kodi yake kidogo itakuwa imechangamka ukilinganisha na zile zingine ambazo tumezifanya au tumezizoea.
Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, baadaye tutazungumza na watu wa idara ya milki ili tuweze kuelewa vizuri masuala ya upangishaji na vitu kama hivyo. Lakini tuendelee na masuala ya ujenzi. Majengo yako yana ghorofa ngapi?
Majengo yana ghorofa 8. Na katika kila ghorofa moja ina apartment 2. Kwa hiyo maana yake katika hili jengo moja linaweza kubeba kaya 16, family 16, ambazo ndani ya kila familia kuna facilities zote za msingi, kwamba tutaenda kuona, lakini tu kwa ufupi ni kwamba kila kaya ina sehemu ya sitting na dining, ina jiko, ina store, ina public toilet, ina laundry, ina vyumba vitatu vya kulala, kimoja wapo ni self contained, lakini pia ina chuti, sehemu ya kukusanya taka na kuzishusha chini na kuzisafirisha sehemu husika ambapo zinapaswa kuhifadhiwa.
Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, pia miongoni mwa jambo ambalo lituvutia Wekeza Tanzania tuje tufanye kipindi katika mradi huu wa uwekezaji wa nyumba unaofanywa na wakala wa nyumba nchini TBA ni kwamba wamebadilika, wanajenga nyumba za kisasa sana. Hebu twende tujionee huo ukisasa wenyewe. Hii ni Wekeza Tanzania tukiwa tunadhaminiwa vilivyo na kuwezeshwa na Azania Bank. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, bado tupo na TBA na tunaendelea kuangazia uwekezaji wa majengo ambao wanafanya katika eneo la Magomeni Kota, Kinondoni, Dar es Salaam. Hebu tuanze hapa, meneja Mayemba, kuanzia hapa.
Ukisasa tunaoongelea ni kwamba je, operation ya jengo zifanyike bila kuwa na bughudha kwa watumiaji, kwamba kila kitu cha msingi kinachohitajika kiweze kupatikana kwa wakati. Hapa unachokiona hii ni mifumo ya umeme imehifadhiwa humu. Si vizuri mifumo mbalimbali ya jengo ikawa imetawanyika, na kama unavyoona hii ni sehemu ya alama ambayo inaonyesha kabisa kuna kitu gani. Labda tukipanda pale pia tutaona kuna kitu gani cha mifumo. Hapa tunapoona mbele hii box, hii ni mifumo ya fire. Ni mifumo ya fire kwa sababu tunatambua kwamba jengo kama hili ni matakwa ya kisheria, lazima mifumo ya fire iwe zingatifu, kwa maana kwamba ikitokea hatari muda wowote rescue point iwepo na alama za emergency sehemu mbalimbali zinaonekana. Lakini kulia kwangu hapa, ndugu mtangazaji, hili ni eneo la lifti ambapo watumiaji, watumishi watakayepata fursa kuishi katika jengo hili ambao watakuwa wanapata floor za juu, itakuwa ni sehemu ya kupanda bila kutumia ngazi. Kwa hiyo atakayependa kutumia ngazi sawa, atakayependa kutumia lifti nalo jambo jema.
Kwa hiyo ina maana safari hatuta pata vigimbi kutokana na kukosa lift.
Kwa kweli watumishi wajiandae vizuri waweze kupata vigimbi vya aina yoyote kwa sababu uzingatifu umefanyika wa hali ya juu sana.
Sawa. Usanifu, kila kitu kinafanywa na TBA au mmeshirikiana na taasisi nyingine?
Hii yote ni TBA. Ikumbukwe ya kwamba TBA ni taasisi ambayo ina wataalamu wa aina zote. Kwa hiyo ujenzi, ubunifu, usimamizi na mpaka uendeshaji ni TBA ambayo itahusika na utekelezaji wa hizo shughuli zote.
Kwa mfano sasa hivi tupo kwenye varanda, naona kuna upande wa kulia na upande wa kushoto.
Hapa kimsingi huu ndo mgawanyo wa kaya. Hii ni kaya moja kama unavyoona imeandikwa kaya apartment block, apartment namba 3, na ile ni kaya nyingine hali kadhalika. Kwa hiyo hapa Ndio sehemu ya kukutanikiana, kila mtu anaenda kwenye kaya yake husika. Sasa tukiingia ndani ya kaya ndio utaona mambo mazuri zaidi ambayo yapo humo ndani.
Twende tukajionee mtazamaji.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana ndugu mtangazaji.
Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, tuone ukisasa wenyewe ambayo tulikuwa tunaambiwa.
Eneo hili tulipo ni eneo la sitting, lakini pale mbele kidogo ni eneo la dining. Kwa hiyo sitting na dining wana share. Lakini sambamba na hilo kidogo, ukifungua mlango tunajua mtu anayekaa hapa sitting anahitaji sehemu ya kupumzika, kupata upepo, kuona mandhari ya nje. Kwa ukifungua kidogo hapa nje unakutana na balcony. Hii ni sehemu ya kupumzika pia kwa mtumishi atakayepata fursa ya kukaa katika nyumba hizi. Lakini sambamba na hilo tukienda na kama unavyoona miundombinu, taa za kisasa, milango, rangi imetulia, haichukizi. Hali kadhalika mifumo, eneo la kupata chakula, kuosha mikono, kukausha, lakini na kupata sabuni, kioo, hali kadhalika.
Kwa hiyo kwa upande wa vyumba
Ndugu mtangazaji, nyumba hii yetu ina vyumba vitatu. Hiki ni chumba namba 1 ambacho ni single. By the way ina mifumo ya kawaida, lakini pia kutoka kuna makabati, taa kama tunavyoona kwa ajili ya mwanga, lakini pia ina mifumo ya fire, lakini pia kuna mifumo ya AC kwamba mtumishi atakayepata fursa huko akitaka kuweka AC sio lazima tena tuanze kubomoa bomoa, ni kuconnect, kufunga, kuanza kutumia.
Na chumba ni kikubwa.
Chumba ni kikubwa na kimsingi kina zaidi ya square mita 12. Huu ndo mfumo wa choo, kuna shower, kuna sinki la kunawia, kuna taulo leli, lakini ndani ya hizi nyumba kuna hita ambayo mifumo ya maji moto, maji baridi inapatikana kwa nyumba yote kwa ujumla. Hiki ni chumba namba 3. Namba 1, namba 2, namba 3. Lakini upande wetu wa kulia huu hapa ni eneo la laundry ambapo hapa itakaa mashine ya kufulia na humu ndani itakuwa eneo la kuayani, kukaushia zile nguo. Kunyoosha na nini, tumefanya uzingatifu huo pia. Lakini si tu lazima wafulie hapa, lakini hata nje pia nako tumetenga maeneo ya kufulia.
Kwa hiyo mtu akitoka kule anataka kwenda kufanya mapishi yake inabidi atembee kidogo mpaka huko.
Ndio ndugu mtangazaji. Kwa hili ni eneo la vyakula, huku tunakoingia eneo la jikoni.
Kwenye nyumba za kupanga kama hizi, wamama huwa tunapunjwa sana, eneo la jiko linakuwaga dogo, lakini kwa kuangalia tunaona hapa si haba.
Tumefanya uzingatifu pia kulingana na ukubwa wa chumba, lakini jiko nalo ni kubwa, lakini pia litakuwa lina facilities zote za msingi. Lakini tunajua kwamba hili ni jiko na hii ni nyumba. Taka ngumu laini mbalimbali zinazalishwa ndani ya hii nyumba. Kwa hiyo baada ya kuzalisha taka ngumu tutazihifadhi kwenye package, kisha tutakuja kuzitupa hapa kwenye chuti, eneo maalum la kukusanya taka. Kama tulivyoona katika kila kaya kuna balcony pia. Kwenye eneo la sitting kuna balcony, lakini pia na eneo la jiko pia kuna balcony. Ni eneo ambalo kimsingi unajua anayepika mama akiwa anapika muda fulani anahitaji sehemu ya kupumzika, kupepeta mchele, kuchagua maharage. Kwa hiyo ni sehemu ambayo lipo vizuri kwa ajili ya hiyo kazi.
Lakini Maemba, naona mambo yenu yanaenda kwa kasi sana kwenye uwekezaji huu na mradi huu kwa ujumla. Nini siri ya mafanikio?
Kiukweli siri ya mafanikio kubwa, kwanza kabisa, nipende kuishukuru serikali ya awamu ya 6 inaendeshwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweza kutuwezesha kupata hizi fedha za ruzuku ambazo kimsingi imekuwa chachu kubwa sana ya utekelezaji wa miradi hii. Naishukuru wizara kwa usimamizi mzuri hasa wa utekelezaji wa hii miradi ambayo tumekuwa tukiitekeleza. Wizara kupitia vitengo vyao mbalimbali vya usimamizi wa hii miradi imekuwa bega kwa bega nasi kwa ajili ya usimamizi na kuona thamani ya ile fedha ya ruzuku inayoletwa kwa ajili ya utekelezaji wa haya majukumu. Lakini sambamba na hilo, nipende kuishukuru kamati ya miundombinu Bunge kwa usimamizi wa karibu, lakini pia na utoaji wa miongozo namna bora ya kufanya maboresho ya kutatua changamoto ya makazi kwa watumishi wa umma ambayo imekuwa ikiathiri kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo maeneo haya yote mawili yamekuwa ni mwongozo mzuri kwetu kama taasisi na kama wakala kwa ajili ya kuboresha haya ambayo tunayafanya Na yanaonekana wazi kwa watumishi.
Hiyo ni eneo namba moja kwenye ujenzi. Lakini pia Wekeza Tanzania tungependa sana kufahamu uendeshaji wake utakuwa vipi. Hebu twende tukakutane na watu wa idara ya milki ili tuweze kuelewa kwa undani uendeshaji utaenda vipi, hasa kwenye changamoto ya miradi mingi ya serikali uendeshaji kidogo umekuwa una changamoto. Wao wamejipanga vipi? Na hapa tulipo tupo na kaimu meneja wa idara hiyo Fredi Mangula ambaye atatueleza vizuri wamejipanga vipi na ukisasa huu wa uwekezaji huu waliofanya katika swala zima la kuhakikisha kwamba wanafanya usimamizi unaotakiwa. Habari za wakati huu Fred?
Salama ndugu mtangazaji, habari za kwako?
Habari za kwangu nzuri. Naona mandhari yanaanza kuvutia.
Naam, tuko kwenye hatua za mwisho kabisa za kukamilisha. Kwa hiyo naamini muda si mrefu wapangaji wataanza kuingia hapa.
Hebu kwanza tuambie modality utakayotumia kwenye kuendesha huu mradi.
Kimsingi modality ambayo tutatumia kwenye management ya hapa itakuwa ni in-house management, kwa maana ya kusimamia kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani. Kwa maana kwamba kuna namna nyingi unaweza kusema tungeweza kusema tu outsource, labda tulete kampuni, lakini kwa sababu tuna wataalamu wengi wa ndani ambao wako trained, wamesomea fani ya usimamizi wa milki, kwa hiyo tutawasimamia sisi wenyewe. Kwa hiyo kuanzia kupangishaji na kusimamia mambo ya maintenance, kila kitu itakuwa nasimamiwa na wataalamu wa ndani wa Wakala wa Majengo Tanzania.
Kwa hiyo mmejitosheleza pamoja hapo nazungumzia pamoja na ulinzi kila kitu au ni pamoja na nini?
Kwa maana ya ulinzi, kuna kampuni ya ulinzi ambayo watakuja, lakini kwa maana ya management tunayozungumzia ni kwa maana ya ukusanyaji wa kodi, mambo ya maintenance, kila kitu na overall maintenance ya management ya jengo.
Twende kwenye swala zima la upangishwaji sasa, vigezo na masharti kuweza kupangisha kwenye hii nyumba.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza naomba nieleweke kwamba mradi huu ni kwa ajili ya watumishi wa umma. Kwa hiyo kila mtumishi wa umma ana nafasi ya kuwa mpangaji wa katika mradi huu. Kwa hiyo masharti ni kwamba kuna fomu za maombi ambazo zinapatikana pale ofisini au hata kwenye website yetu. Mtumishi yote anaweza ka download akapata au akafika ofisini pale akachukua fomu ya maombi akaijaza na kuandika barua ya maombi. Baada ya hapo ataiwasilisha ofisini, atawekwa kwenye waiting list. Kwa hiyo baada ya mradi kukamilika, kuna kamati ya ugawaji wa nyumba ambayo ipo kiutaratibu ambayo huwa inakaa na kupitia yale maombi na kufanya allocation. Ni wazi kwamba hawezi kupata waombaji wote, lakini basi kwa wale ambao watapata bahati wataweza kuingia katika mradi huu.
Ambao watapata bahati. Tunaamini kwamba nyumba hizi za TBA ambao mnajenga kwa fedha hizi za ruzuku ambao moja kwa moja zinapangishwa na watumishi wa umma ni kwa ajili ya nafuu kwetu sisi. Unafuu huo ukoje kwa hapa?
Asante. Nadhani unazungumzia kwa maana ya kodi ya pango. Labda nieleze kwa kifupi kwamba sisi kama taasisi ya serikali kwenye kukadiria kodi ya pango ile kwamba inafanyika kitaalamu kulingana na sheria zilizopo. Kwa hiyo tunafanya uthamini kwa kuzingatia sheria namba 4 ya ardhi ya mwaka 1999 pamoja na sheria namba 7 ya uthamini ya mwaka 2016. Lakini sambamba na sheria hizo tuna wakala kama wakala tuna miongozo ya ndani ambayo tuliunda kwa ajili ya kuwasaidia watumishi wa umma. Kwa hiyo tukishapata bei ya soko kwa kutumia zile sheria ambazo tumezitaja, tuna chaji 2/3 ya ile bei ya soko ambayo tunaita economic rent kwa ajili ya kuwapa relief watumishi wa umma. Kama tunafahamu kwamba wakala uliundwa kwa ajili ya kuwapatia relief watumishi waweze kupata makazi nafuu kwa ajili ya kujikimu katika swala zima la makazi.
Changamoto nyingine kwenye swala zima la uendeshaji ni ulipaji kodi. Kulikuwa na wakati mwingine wapangaji wanasuasua sana kulipa kodi, wakati mwingine mpaka wanasema kwa sababu ni majengo ya serikali. Hili mmejipanga vipi sasa kwenye miradi yenu hasa hii mikubwa ya kisasa mnayofanya ili hii changamoto sijirudie tena?
Kimsingi sisi tuko makini kuhakikisha kwamba swala hilo linafutika kwenye nadharia ya watumishi. Kwa hiyo tunajitahidi kwa kutumia mifumo ya kisasa. Kwa mfano tuna mifumo ya kisasa ya ukusanyaji wa kodi ambapo kila mwezi mtumishi anapata reminder zaidi ya mara mbili kwa mwezi kukumbusha kulipa kodi, na sisi wenyewe pia lakini huwa tunafanya mawasiliano mara kwa mara kwa monitor wapangaji kuwakumbusha. Lakini sasa tunavyoona kwamba imefikia worse kabisa kwamba tunaona huyu mtu ni msumbufu, mpangaji ni msumbufu, amekuwa mdaiwa sugu, basi kwa mujibu wa sheria tuna kampuni za udalali ambazo tumeingia nazo kwa mujibu wa mkataba ulivyo. Kwa hiyo tukiona sasa huyu tumeshindana naye, basi tuna engage ile kampuni ya udalali kwa ajili ya kuweza kumuondoa kwa nguvu, Na kuendelea kumdai ile deni akiwa nje ya nyumba, ili kusudi nafasi asiendelee kubana hiyo nafasi, atoke kusudi aingie mtumishi mwingine ambaye ataweza kulipa kodi na kufuata masharti ya mkataba.
Na kwa kumalizia kabisa, Fred, mtahakikisha vipi wale ambao mnawapangisha wanatunza hizi nyumba kama za kwao?
Kwanza, mikataba yetu iko very direct, imetoa maelekezo kwamba ni wajibu walionao mpangaji hasa kutunza mazingira, lakini kuwa na mikataba pekee haitoshi. Sisi kama wasimamizi, kama nilivyosema kwamba wakala una maafisa ambao ni trained kabisa, kwa hiyo wanafuatilia mara kwa mara kuhakikisha compliance ya wapangaji kwa masharti ya upangaji. Kwa hiyo mtu yote ambaye ataonekana kwamba anaenda kinyume na masharti ya mkataba ambayo yamewekwa, basi anapewa notice na kuondolewa mara moja.
Sawa, asante sana.
Nashukuru sana.
Lakini pia katika jengo hili la pili linalojengwa kuna ambao wamefaidika na ajira. Tupo site na ni lazima ushuhudie mambo yanavyoendelea site na tuongee na wahusika ambao wamefaidika kwenye eneo la ajira kutokana na site hii ya TBA. Na hapa mtazamaji wa Wekeza Tanzania nakutana na kijana ambaye amefaidika kupata ajira katika eneo hili. Ajira hii wewe imekufaidisha vipi?
Imenifaidisha kwa sababu kwanza maisha yanaenda, napata hela kukidhi familia yangu, vile vile najifunza vitu vingi kutokana na kwa mainjinia, na maana napata ujuzi kupitia kwao. Naam.
Kwa umepata ujuzi mpya ambao unaona huko mbeleni utakusaidia kwa kiasi gani?
Baada ya hapa labda kama nitaenda sehemu nyingine, na maana kuna vitu vingi nimevipata kutokana na viongozi wangu hapa kwenye hili jengo. Naam.
Una ushauri wote kwa vijana wenzako?
Tufanye kazi, tusikae tu mitaani, tutafute ajira. Hata kama hamna ajira basi tuwe tunafanya kazi hata kama za kulipa kwa dei, ili mradi tupate hela kukidhi maisha yetu.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, kuna binti mwingine yuko hapa ambaye pia amefaidika na ajira katika mradi huu wa TBA. Kwanza nimefurahi kukukuta site, lakini hebu tuambie wewe upo kitengo gani katika mradi huu?
Mimi ni kibarua, tunafanya usafi katika majengo yetu na mazingira pia.
Usafi unafanya kwenye ile jengo ambalo limekamilika au hata ile ambalo wanajenga?
Yote lililokamilika na ile ambalo wanalijenga.
Hebu tuambie, tunataka kufahamu hizi ajira ambazo mnapata katika miradi hii inayotekelezwa ni kwa kiasi gani inawafaidisha nyie?
Tunafaidika kwa vingi kwa sababu tuna mambo ambayo tunaendesha, tunapata, tunalipa, tunafanya kazi, tunapata ajira, tunaendesha majukumu ya nyumbani, kila kitu kinaenda, kama watoto wanasoma, tunalipa ada na kadhalika. Kama mimi binafsi nimefungua na biashara japo ya genge kupitia mradi huu.
Gertrude, hebu tuambie kuna ujuzi wote umejifunza kutokana na wewe kuwa eneo hili la site na kufanya kazi?
Ndio, nimejifunza. Nimekuja hapa sikuwa na fani yoyote, lakini nashukuru kupitia mradi huu nimejifunza. Kwa sasa hivi naweza kuskimu na nategemea mradi unavyozidi kuendelea nitakuja kuwa fundi mzuri kabisa wa rangi.
Sasa hivi una skimu. Kwa hiyo kutoka kwenye usafi sasa hivi una skimu.
Naskimu kabisa.
Una mpango wa kwenda shule sasa angalau upate elimu kidogo ya masuala ya upigaji rangi ili uwe na vigezo pia vya kupata kazi maeneo mengine?
Ninapenda, nitafurahi zaidi.
Asante Gertrude. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, kuna kijana mwingine hapa ambaye amefaidika kupata ajira kutokana na mradi huu. Umepata kitengo gani?
Kwenye huu mradi nimepata kitengo cha upande wa usafi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tangu tarehe 3 ya mwezi wa kwanza mwaka jana kwenye hili jengo ambalo lilioisha ndio nimeingia hapa.
Na katika usafi mnakuwa mnafanya usafi gani?
Yaani kuna kama hivi vipande vya mbao ambavyo vimekaa ovyo kwa ajili ya usalama wa watu wengine na usalama wa kwetu pia, kwa sababu unakuta kwamba tunavaa safety lakini huenda inaweza kikakupiga sehemu, kikakuumiza sehemu nyingine hata mkononi, kwa hiyo ukapata madhara. Ili kujiweka salama kutopata yale madhara, inabidi kwamba tuvitoe vile vitu ili kazi ziendelee.
Kama uliajiriwa mwaka jana mwezi wa kwanza, ina maana mwaka huu umetimiza mwaka, umeokota nini ambacho hata majengo yote matano yakiisha utasema kwa kweli ule uwekezaji wa TBA ulinitoa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tangu nimefika hapa mwaka jana mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi naweza nikajenga tofali, pia naweza kupiga plasta japo sio sana, lakini naweza kuibia ibia. Pia naweza nikaskimu na kupaka rangi pamoja na mambo ya umeme. Ila naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwamba mpaka nitakapotoka hapa basi Nitakuwa na fungu fulani la fedha ili niweze kwenda kujiendeleza hata chochote katika hivyo vitu.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, leo hii tulikuwa tunaangazia uwekezaji kwenye sekta ya ujenzi. Leo tulikuwa site tukiangazia uwekezaji unaofanywa na Wakala wa Majengo nchini TBA katika eneo la Magomeni Kota, Kinondoni mkoani Dar es Salaam. Bilioni 20 zaidi ya fedha hizo ndizo ambazo zinawekwa hapa, na tayari wameshamaliza jengo moja, wako jengo la pili, tunasubiria majengo mengine matatu ili yaweze kufika matano. Ni matumaini yangu umejionea kinachoendelea site. Ni matumaini yangu leo wewe ambaye ni mtumishi wa umma nimekugusa vilivyo na umeona kipi ambacho kinaendelea katika jitihada za kuondoa changamoto ya nyumba kwa watumishi. Mpaka wakati mwingine, mtazamaji wa TBC1, mtazamaji wa Wekeza Tanzania, tukimshukuru sana Azania Benki, benki yetu ya kizalendo ambayo pia inatuwezesha ili wewe uweze kufahamu uwekezaji katika sekta mbalimbali unavyoendelea. Kama ulikuwa hujui, Azania Benki pia huwa wanatoa mikopo ya nyumba. Kwa hiyo unaweza ukafika kwenye matawi mbalimbali ya Azania Benki kwa ajili ya kufahamu juu ya mikopo hiyo ambayo wanatoa. Kwa niaba ya msimamizi wa kipindi cha Wekeza Tanzania Neligwa Muggitu, mimi ni Vumilia Mwasha. Mpaka wakati mwingine tukutane site uone yanayoendelea.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.